Baada ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya viongozi kutoka kambi ya Uhuru Kenyatta katika baraza lake la mawaziri wakiwemo Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na pia William Kabogo kuwa mawaziri. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ameunga mkono hatua hiyo ya Rais Ruto akisema kuwa serikali ni ya Wakenya wote ambao ni walipa ushuru bila ya ubaguzi wa kidini, kikabila wala tofauti za kisiasa.
Wakati wa expert yetu wengine waliingia kwa serikali, kuna wengine walipiga kelele, oh, namna hii, namna hii. Kama mtu ako na ujuzi ya kufanya kazi kwa serikali, wacha afanye kazi hiyo kazi. So sisi tunaunga mkono vile rais anapanua serikali, tena apanue zaidi, apanue zaidi. Tumekubaliana tena apanue nini? Kwa sababu tunataka watu wa Kenya yote popote wako, kabila yoyote, dini yote, watu aina tofauti tofauti, kila mtu ajisikie na ajivune kuwa Mkenya.
Mbunge huyo amekashifu viongozi kutoka pande zingine za Azimio kwa madai ya kuwalaumu viongozi wa ODM kujiunga na upande wa serikali, akisema kuwa cha muhimu ni kuwafanyia wananchi wote kazi na kukomesha semi za kisiasa.
Sisi tunataka huduma ya serikali. Hatutaki kujua nani anatuletea hiyo huduma. Hiyo sio shida yetu. Shida yetu ni huduma. Mwenye analeta sio shida yetu. Ikiletwa na Opiyo Wandayi ni sawa sawa. Ikiletwa na Mbadi, ikiletwa na Mutahi Kagwe sawa sawa. Ikiletwa na Lee Kinyanjui, wananchi ya Kenya ile kitu wanahitaji ni huduma, sio mwenye analeta. So wale watu ambaye walikuwa wanapiga sisi mwaka hii yote kusema ati oh, ODM imefanya hii, ODM imefanya hii, sasa wakome. Wale wanatafuta kazi ni wengi, sio ODM peke yake.
Aidha, aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi amelalamikia uteuzi huo akisema kuwa jamii ya Wameru imeachwa nje sio tu katika nyadhifa za mawaziri bali pia mabalozi na makatibu.
Even an ambassador. How come even no ambassador has been appointed in this group? We are saying the Meru people are tired from being taken for granted. Meru people do not to be political doormats anymore. Meru people want to be treated equally with other people, with the other ethnic blocs, because we have a right to be in this country just like the Kikuyus have a right. We have a right to be in this country just like the Luos have a right, and we have a right to be in this country just like Kalenjins. Have also a right to be there.
Ameongeza kuwa Rais Ruto ni kama amewasahau wakazi wa Meru hata baada ya kuchangia pakubwa kwenye kikapu cha uteuzi huo, akidokezea kuwa wataandaa mkutano na viongozi wa eneo hilo ili kuangazia kesho ya jamii ya Meru katika ulingo wa kisiasa.
We have all voted correctly. Our people actually surprised that President Ruto seems to have forgotten them so quickly. So we have said time has come for Meru to walk in the middle of the road. Time has come for Meru to be in the map like other communities in the country.